Pengine ningeitwa malaya, pengine ningeitwa changudoa. Amenitoa mbali mimi, amenitoa mbali mimi, huyu Yesu, Yesu.
Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Basi naomba maiki, maana waya ni mfupi. Msogee hapa. Bwana asifiwe sana. Hii ni neema, alafu pia ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi wengine mabinti wanajihoji kwamba na mimi ikiwa hivi, mimi niko tayari, wewe tu ukipata mchumba sema takuja. Mzee Mbuga, jitahidi tena, maana bado tenda ipo, maana nikiangaza macho tenda ipo. Unaona tena kuna tenda mbili. Kwa hiyo tenda mbili haziwezi kukupita kabisa. Kwa hiyo sasa ni wakati mwingine ambao sasa tunakwenda kufanya tendo la kuvikana pete. Na ninataka niulize kipengele hiki kwamba mchungaji wa mahali hapa amenithibitishia ajenda hii, ameisimamia yeye kama yeye, halafu ndio akaniruhusu sasa niendelee na ratiba hizi. Mchungaji, uko tayari niendelee na ratiba hizi?
Endelea mtumishi wa Mungu.
Okay. Mzazi wa huyu binti ambaye nakwenda kuwavalisha pete, naomba sasa na wewe unithibitishie mbele ya kanisa kwamba taarifa hizi unazo au huna. Siwezi kufanya jambo lolote bila kupata utaratibu ufuatao. Kama una taratibu niambie ndio.
Nenda kama uyombe.
Mzazi, ndio. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, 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 amina. Naomba sasa, wakati sijasoma neno la Mungu, mpe maiki, wape maiki pale niulize swali lingine alafu nisome neno. Wape maiki, maana mimi siongei na mabubu, naongea na watu wanaojua kuongea. Wape maiki niwaulize na wao maswali yapatayo mawili matatu. Wape, maana nikiona wamependeza kama inavyomsema Biblia Daudi kwamba naye mzuri wa uso na nywele zote zimekamilika, hana upaa kama wa mchungaji, nywele ziko safi. Binti, haya binti, kwa tendo la leo la kuvikana pete ya uchumba, kwa sababu hili ni tendo muhimu, tutaomba, tutasoma maandiko, na baada ya maandiko, kuanzia leo taratibu tutafuata za kuhudumiwa matumizi, huyu hapa na kijana huyu, nanielewa? Lakini kwa ratiba maalum mpaka wazee wa kanisa wa hapa wawe najua kwamba amepokea fedha kutoka kwa bwana wake, sio kwa kuitwa Segese, Bulige na wapi na wapi. Hapana, hatujaruhusu uzinzi. Tunafanya ili atembee mambo kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Hatujaja kuaibisha kazi ya Bukumbi, tunakuja kutangaza hivi, tunaonekana live, na kwa sababu tunaonekana live, siku ya harusi tena tuonekane live kama tulivyoonekana kwenye harusi ya kipindi kile. Na binti mpaka sasa yuko kule kwao, eti mchunguze yule binti yuko wapi? Anafanya kazi. Barikiwe mzee. Yule binti anafanya kazi na wewe tunakutuma uende kule. Lakini nataka niulize, huyu kijana katokea wapi? Katoka Mwanyaguli au Shela? Nijue. Anatoka Nyabulolo alikokwenda mwingine, wote mtapangane. Piga Yesu makofi na vigelegele. Shangwe. Unaona wote mnakwenda na mnajuana. Shemeji shemeji na kwaya mnaimba wote, maana sio kwamba tunafanya mambo haya mkawe wapagani. Hapana, mkawe wa Kristo wa kudumu. Naomba sasa unithibitishie kwamba huyu kijana, na unaitwa nani mzee? Kile? Nestory. Huyu baba utajua mwenyewe kama nasema kwamba Nestory sijui mlivyopanga, maana lazima moyoni kuna mipangilio. Ebrania inasema maneno kwamba ndani ya moyo wa mtu ndio kuna kila kitu. Utajua mwenyewe kwamba unithibitishie huyu baba mimi nampenda, na usije ukampenda kwa sababu leo amevaa suti. Hapana, naomba unithibitishie umempenda kwenda kuishi naye au umempenda kwa sababu yeye nywele zote zimekamilika, hazijapelea kama za mchungaji. Wewe ndio utaniambia leo hapa. Naomba sasa uniambie kwamba nimempenda akawe baba yangu, maana Sara alimuita Ibrahimu baba, na yeye Sara akamuita mume wake baba, huyu naye mama. Sasa naomba uniambie.
Yesu.
Yamekuwa magumu. Hatujafika kwenye pete, nimekupa kitu kwenye mkono huu. Nithibitishe tu kwamba huyu Nestory nampenda. Nitaishi naye hata kama tukienda akinikanyaga nitavumilia, sitakuwa mkali imenikanyaga. Hamna, atasema ulitaka kunikanyaga kidogo, kumbe amekuka. Niambie sasa.
Huyu baba nitampenda.
Na maiki mbona wanaizima ili wasisikie wale kule? Maana mpe huyu baba. Hii hapa ya kwangu. Right. Niambie.
Huyu baba nitampenda na nitaishi naye.
Makofi mengi jamani. Amen. Nestory sasa na yeye anakwenda kunithibitishia kwamba huyu binti nimempenda bila kusukumwa na mtu yeyote. Unajua haya mambo, ngoja niwaambie. Haya mambo yanaanzia wapi? Yanaanzia kwa wazazi wake na huyu wa kwako, halafu kwa wachungaji. Tunaposimama namna hii tunarushwa live, maana yake yanakwenda mpaka serikalini. Siku ile mliona tuliutoa vyeti vya nani vya ndoa, si mliona jamani? Siku ya harusi si mliona? Na ile cheti maana yake ile kopi yake inarudi kwa mkuu wa wilaya. Maana yake inaonekana kwamba ile ndoa ni halali kisheria. Ukienda kwenye sehemu za wenzetu Zanzibar na kadhalika, kulala kwenye gesti na mke wako mpaka uwe na cheti cha ndoa. Kama hauna cheti, kama mmezaa watoto 10, hiyo haitambuliki. Sasa hawa tunakwenda kuhalalisha kihalali kwa wanadamu na kwa Mungu pia. Naomba unithibitishie sasa, isiwe tamaa. Unajua kuna tamaa na upendo. Ndio maana kwenye upendo kuna upendo tu na upendo wa agape. Unanielewa? Upendo tu na upendo wa agape. Upendo wa agape maana yake ukoje? Nitoe mfano wa namna gani? Mchungaji hapa tuna upendo naye wa agape. Huwa anaponiita ninakuja. Unanielewa? Sasa kwa sababu anaponiita ninakuja, huwa ukiona kwamba sijaja ujue nina maswala muhimu sehemu nyingine. Nishikie hapa wewe niongee kwanza, maana siwezi kwenda kwenye pete bila kuongea. Hata muda ule ambao nimepotea nilikuwa na kazi ya Mungu Nyang'hwale, ndiko nimefungua kazi ya Mungu kule inaendelea. Kwa sababu ya upendo wa agape nimefika na leo tena. Nimeanzia siku kwa sala, tukaja kwa nani sasa, na huyu tayari ambaye ameenda Geita, wanaendelea wanafanya mambo yao ya kulima na kumpikia mme wake na kumzalia mme wake. Ndio historia hiyo. Sio kwamba mnaona tu kishikaji hapa, si ndio? Naomba nithibitishie kwamba mtampenda. Ni mrembo huyu, mjukuu wangu ni mzuri, yaani ni mzuri kuliko maelezo, sijajua. Mzuri mno. Naomba niambie sasa, mzuri, yuko makini. Alafu nahisi na Kiingereza anajua jua kidogo, nitajaribu kumuuliza. Twende nithibitishie mbele ya watu hawa. Amina. Ila akoja Amina, mbona imekuwa ndogo?
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimuni katika jina la Yesu.
Amina.
Na mimi pia kwanza nitangulize, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema alionitendea. Sikutegemea kwamba nitatuma maombi na kuja kupokelewa inavyotakiwa, ila Mungu ametenda miujiza yake na tunazidi kuona mkono wake na wema wake.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia kwa kunipokea maombi yangu
Asante.
nitaishi naye kuwa ni mke wangu wa ndoa wa halali.
Sawa.
Mbarikiwe sana.
Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mnapendeza. Naona mambo ni mazuri sasa. Naomba nisome maandiko matakatifu haya, alafu baadaye tuendelee. Sijui nani anisomee hapo, nani anisomee? Na uzee huu ni kazi, nisomee hapo Mwanzo hiyo sura ya kwanza 20 na ngapi? Soma 26 hiyo.
Mwanzo sura ya kwanza 26. Biblia inasema Mungu akasema, na mtufanye mtu,
Mungu akasema na
tumfanye mtu Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tu Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
kwa sura yetu.
Kweli? Kweli. 27 hiyo. Soma 27. 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Ngoja. Wakati Mungu alipowaumba Adamu na Eva walikuwa na jina moja. Walikuwa wanaitwa wote wakina Adamu. Aliyekwenda kunyambulisha jina la Hawa ni Adamu, anamuita mke wake. Unanielewa? Hawa watu sasa kwa leo wanaanza hatua ya kwenda kuoana. Hivi sasa leo hawaoani, sawa? Wanaanza hatua. Wakishaoana wana uhalali wa kuitana watakavyokwenda kupanga na mke wake. Anaweza akaamua kumuita bibie ni yeye, kumuita waifu ni yeye, kumuita mama ni halali yake, kama alivyoamua Ibrahimu kumuita mama Sara na Sara akamuita baba. Ehe, endelea.
Mstari wa 28, Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni
Mungu akawaambia, ehe, mgagehe mgatongole Mose.
mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki.
Yeah, nulugashe. Bwana asifiwe sana. Hii ni hatua ya kwanza. Tunakwenda kuwavalisha pete ya uchumba, lakini pete itakayofuata maana yake ni pete nyingine. Lakini kitabu hiki tena, hebu nifungulie kamba hapo. Biblia iko wapi? Niipeleka wapi? Fungua kamba pale, nisomee pale mstari wa njoo sogea. Tuone inavyosema, alafu tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Wimbo ulio bora sura ya 3
Sawa, mstari wa 5.
mstari wa 5, Biblia inasema, na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi.
Biblia inasema, ehe, ndio. Ngoja, ngoja. Kwa ayala na nini?
Nitarudia.
Ehe.
Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini,
Sawa. Paa ni mnyama, ayala ni mnyama, lakini sasa ana spidi kubwa anapokwenda kwenye maji kuliko anavyokwenda kuchunga. Ana spidi kali kweli. Maana yake kwamba nawasihi sasa wale ambao mko hapa, Biblia imeongea habari zile, lakini leo naongea na ninyi. Ninawasihi leo kuanzia ibada hii msiwe na spidi kama ya mnyama aitwaye paa anavyokimbia kwenda kwenye maji. Msifanye nini?
msiyachochee mapenzi
Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha kwa njia ya message, bwana sijui nani na kuenda kupenda kwa nimekuzimia.
wala kuyaamsha,
Kwa nini usife kabisa? Uzime tu, kufa kabisa, sio kuzima tu. Ehe,
hata yatakapoona vema yenyewe.
mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakiona vyema mambo hayo tayari yanakaa sawa, na kukaa sawa ni siku ile ambayo tutakuwa tunawavalisha pete kwa ajili ya kuoana, sawa? Mnanielewa tena? Lakini sasa hivi hakuna habari ya message kusendi kwamba kwa kweli nilivyokuona kwenye gari kidogo nizimie. Na wewe mwambie ungekufa kabisa. Kwa nini uzimie tu? Usingekufa. Hakuna habari ya kuzimia, maana najua nyinyi mmepita kwenye mfumo wa Rebeka na Isaka. Najua wachungaji tunajua mengi kuliko washirika. Mmepita kwenye mfumo wa Rebeka na Isaka. Rebeka na Isaka hawakujuana mapema mpaka walipopelekwa kwenye ngamia, halafu ndio akamuona sasa Isaka mwana wa Ibrahimu akakubali. Na nyinyi ni hivyo hivyo. Sasa hivi kila mtu anaandika moyoni, amekuwa wa kwangu huyu, amekuwa wa kwangu kabisa. Kila mmoja amekuwa wa kwangu kabisa. Sasa msitoke hapa mkaanza tu message, kwa kweli kidogo nife kwenye gari, nilipoona nikataka kuzimia. Wewe usikubali kuharibu utaratibu. Huyu binti namjua miaka mingi wanakuja hapa, alafu mwisho wa safari tuharibie kwa message. Nikishawavalisha pete ya uchumba, hata matumizi yapite kwa mtandao wa wazee wa kanisa, sio hapa tena, kwa mtandao wa wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa wa kike yuko hapa, Yaani pitie pale, sio kwamba Bwana uje Nyabulolo nikuchukulie sijui kanini sijui. Subiri mapenzi ya Mungu yatimizwe kwa wakati wake. Mkoyo jalolo kayono na geki wale abo mwakacheneke kuzungusha geke. Yaani yote mtafanya. Na yule sasa Bwana atasema niliziona heleni nikasema hapo ndipo penyewe. Sawa, umeziona. Baba yetu na Mungu uliye juu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu tunakwenda kufanya tendo hili la kuvishana pete. Baba, nakaribisha nguvu yako na uwepo wako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba ukaonekane. Amen. Niombe swala moja. Upendo huwa tunaupima hapa hapa. Hatupimi kwenye vyombo kama mnavyojua. Upendo nitaupima hapa hapa leo. Sawa? Upendo nitaupima hapa hapa. Ihaha mwikazaga nulu leka maleke no mwishati udukema. Maana ugushidukiwa geki nangana bubimba gongongo. Mwikazaga tuhuru kwa ligi nutele kodu. Sasa nataka niupime kwa njia hii. Naomba tunani tuwili hapo. Wanatumia sana. Tusoda tuwili hapo.
Nikisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Niweze kulitimiza jambo kwa utimilifu, kwa utukufu wake. Niweze kuibadilisha hatima yako kuwa njema kwa utukufu wake. Hata kama walisema utabaki fukara, ni majira ya Mungu kuibadili hatima. Hata kama walipanga utakufa choka mbaya, ni wakati
Amen. Mbarikiwe na Bwana. Mbarikiwe na Bwana. Naomba sasa mabinti wote ambao hawajaolewa wanyoshe mkono namna hii. Wala ambao hawajaolewa. Kwa kweli neema utanisamehe. Utanisamehe. Wala ambao hawajaolewa nyosha mkono wako namna hii. Wapite mbele waje niwaone hapa. Msogee kwangu hapa, sogeeni kwangu. Muje kwangu hapa, muje kwangu, njoni, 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 njoni. Jamani, msogee, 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 msogee. Hapa hapa.
Sio kwamba nisikie mmoja wenu hayupo kwa njia zingine, sawa? Ili nije tena. Naona raha kama hii. Huyu bwana mimi naona ni kama mtu anayefanya kazi kwenye kiwanda cha Fish Mwanza. Unaona? Hebu tuangalie wote kwa pamoja kule. Tuangalie, unaona? Raha kwa binti mpaka anasema jamani, mimi hapa sasa, hapo ndipo nitazimia hapo sasa. Yaani raha. Ili tusimwaibishe Yesu, tupite njia hii hii. Si ndio watumishi wa Mungu? Si ndio lakini? Tusimwaibishe Yesu. Mungu ataleta neema vijana wazuri, na kwa sababu ni weupe, Mungu atawabariki. Nendeni mkakae. Mbarikiwe na Bwana. Amina. Basi. Haya, wakati sasa tunapokwenda kwa ajili ya kazi hii, naomba sasa niwanyanyue taratibu. Hayo kukurupuka. Unoa kuwanyanyua taratibu kweli, taratibu, alafu taratibu ni wanyanyue kwa mziki mnono mdogo tu, taratibu watasimama wote, sio kukurupuka. Tunakwenda kusimama sasa ili tuanze kazi maalum. Taratibu tunasimama taratibu tu, yani kama utani. Tusimame sasa jamani. Unataka kukurupuka wewe, taratibu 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 kidogo,
Sema hapana, niweze kulitimiza jambo kwa utimilifu.
kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka upendo sasa uanzie hapa. Uanze leo hadi mpaka pale mambo ya Mungu yatakapotimizwa, si ndio? Naomba sasa binti mwingine aje hapa nisaidie kushika soda tu hapa, maana wana kazi hapa sasa, wameanza kazi. Simama pale, shika soda zote. Halafu sasa kwa upendo kabisa uruzimunga ni boa hapete kujwaja ngapatike halwala sagala nogenjama shumbe. Naomba sasa hizi soda kwa jina la Yesu Kristo na zibariki. Zibariki kwa damu ya Yesu. Fungua soda hapo moja, umpe binti sasa, nione atakavyompa Nestory soda. Wala sesere kwako kutikwane. Yaani nione sasa anavyompa Nestory. Nione anavyompa. Ngoja tulia, tulia kidogo. Wala sichana tu. Kati ya ninyi mmoja achukue soda ampe mwenzake. Sasa tuone nani atachukua. Chukua. Ubarikiwe kwa sababu wewe ndio unaomba kiwanja cha kujenga. Haya, wewe ubarikiwe. Wewe ungeanza wewe bibi ungeniaibisha wewe. Haya sasa tunakwenda. Jamani ngondo chiteko. Uloje ngondo ntoho wenu. Ya, na nene lolo. Haya sasa kwa upendo mzuri tunakwenda kunyweshana soda. Halafu sasa tuone bugela pe bibi. Ubugela geuke zoma niko na kiu sana. So tunakwenda sasa, hebu tuanze sasa. Mpe soda basi, mpe soda anywe. Na anapokunywa amesimama hivyo hivyo tu, hiyo ndio heshima yake. Sasa tunamlazimisha mtu apate heshima nyingine kama anajua kusi. Haya, mpe basi ile story, mpe basi soda anywe, mpe anywe. Vigelegele jamani, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Mpe sasa anywe, mpe ujanywe bwana, mpe, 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 mpe. Haya, mpe, mpe. Okay. Huyu bibi ana kiu na soda. Haya, kaa. Funika mpe, atakunywa baadaye. Funika mpe. Fungue nyingine mpe yeye sasa, ampe huyu sasa bwana aliyekuja kuomba kiwanja ili ajenge plant. Sio anajenga uje sijui plant, hatujui. Fungua mpe taratibu taratibu. Ehe, taratibu taratibu. Tuna ndio hivyo tena. Kamera zinachukua hapa. Ni hapa tuko live kimataifa hapa. Unaona sasa namna hiyo. Namna hiyo. Ubarikiwe. Kweli heshima nimeiona. Heshima nimeiona. Sasa naomba sasa fungua madada hapa. Jina lako? Raheli Pascal, si ndio? Huyu bwana sasa kwa kujulikana kwamba tayari amekuwa ni mchumba halali, unatoa ishara gani kwake? Unataka kumpa kitu gani Nestory ili sasa uchumba uanze? Ili unatembea senta wapi ukijua ni mchumba wa mtu?
Naona ukitaka losheni ya 5,000 mwambie mzee wa kanisa sina losheni, kwa kweli hata sindiria imeisha. Atoe pesa huyu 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 huyu. Hata gauni yangu iliyoko kwa fundi nadaiwa 2,000, huyu hapa. Eti uko tayari au nitoe mimi sasa kama babu yake? Au uko tayari?
Nipo tayari.
Basi naomba hiyo pete itolee karatasi, pete hiyo ihakiki kama ni ya kwake, maana nimewatengenezea kubwa na ndogo. Ndogo ni ya huku, kubwa umvalishe yeye. Itoe ile karatasi, halafu sasa utanyanyua mkono wako wa kushoto wewe, halafu kidole atajua yeye, wala usimfundishe. Wewe ni mnyanyua tu mkono wa kushoto, halafu Raheli ataanza sasa kukuvalisha pete. Hiyo pete inamaanisha kwamba ratiba zote za barua ulizomwandikia kulingana na kiwanja cha kujenga planti amezisaini. Kwa hiyo amekubali, atakwenda kuonyesha eneo muda si mrefu, tajenga rujen, tajenga planti na shule. Tunakwenda Raheli sasa kwa ajili ya kumvalisha. Naomba mgeuke kidogo. Sijui nani kamera sakafu. Geuka mwangalie, geuka kidogo. Mwangalie basi. Keho gete, ani sogale chini keho. Sogale gete. Raheli geuke. Nulage gete we ili unene. Nulage tu Nestory. Haya bwana, nyosha mkono wa kushoto. Huu wa kushoto nyosha. Wa kushoto kwa. Nyosha sasa. Ehe. Basi kwa tendo hili wanakwenda kuvishana pete katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakwenda kufanya tendo hili. Raheli, tunakwenda sasa kuvalisha pete. Sijui unavalisha wapi? Mimi ningeomba uvalishe kidole hiki. Tunakwenda sasa, Raheli anakwenda kumvalisha, usitetemeke. Haya sasa kwa jamani, vigelegele jamani. Bado. Bado. Vigelegele jamani, vigelegele. Vigelegele jamani. Sogeza kidogo, sogeza kidogo, sogeza kidogo. Sogeza kidogo. Nyosha mkono. Haya, usipeleke kidogo, peleka na kutega tu, maana ungesogeza ukiwa unasimama hapo ningejua tayari hapa napungua heshima. Na kutega tu hapo, sawa. Jamani, vigelegele tena jamani. Haya sasa, Nestory anakwenda sasa kurudisha lankilia kwamba na mimi nimekiri kabisa, barua zimerejea, na mimi namwahidi pete hii sasa ndio itasimamia mambo yote na kadhalika. Nyosha mkono wako wa kushoto. Wakati anakuvalisha wewe, haina haja upige magoti, simama tu, yaani haina shida kabisa wewe, yaani nini magoti? Haya, tunakwenda kwa ajili ya kazi maalumu. Vigelegele jamani, vigelegele jamani. Jamani, yuko lesi, yuko lesi. Hapo sasa. Haya, barikiwe na Bwana. Naomba tusimame. Naomba sasa tulete kachombo hapa hapo hapo, wasitoke, wapige magoti, niwaombee hapo hapo na kutoa masharti na kukaa na kwaya zinafuata. Niombe kachombo, maana hii kazi ni ngumu jamani. Kwa kumheshimu Mungu watapiga magoti. Naomba mgeuke muangalie kamera, mgeuke muangalie kamera. Kazi ya urembo na kadhalika. Fanyeni sasa kama mnavalisha si nini? Mnavalisha kwa ndani.
Amataji nendeni mmoja watu picha nangwe.
Valisheni sasa.
Baby, wewe.
Mtulie kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Ni raha si raha? Ni furaha si furaha? Na hanyama nabize naliho. Yaani kikito ite watu wa alafu asika hanyama kona kona. Na bibi naliho na hanyama. Pana kabisa. Sasa tunasema hivi, kwa sababu tunafanya shughuli kubwa, hakuna haja ya nguo. Naomba mpige tu kama mnachukua picha kwanza mchukue afu niombe. Chukueni picha basi. Nendeni mkachukue picha.
Mwayenga waja hore.
Cha picha jakiwaniki. Maana tondo maliza kubili wewe. Tondo ngibule mwenu yo. Tondo pagagiko. Chukueni picha kama mnachukua jamani. Chukueni picha, chukueni picha. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kwanza nikakae alafu mchukue picha. Mtaendelea kuchukua tu picha kama kawaida. Naomba kidogo sasa niwaombee, halafu muendelee kuchukua picha. Mchungaji naomba uje. Yuko wapi mchungaji? Mchungaji sogea kidogo. Chukua malizia hapa ili niombe, watu waendelee kuchukua picha. Haina shida. Mchungaji yuko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Njoo tuombe mama. Njoo tuwekee ulinzi wa watoto kwa sababu sasa hivi wameanza safari sasa ndefu. Hivyo tayari. Haya, pisha. Naomba mpige magoti.
Emyenda kwaja hekolo mwako.
Hivyo hivyo, hakuna cha nguo. Sasa nguo wanakwenda kuona miaka mingi, ikiwezekana 100. Sasa tu hapo, sio shida. Baba yetu na Mungu uliye juu, jina lako litukuzwe, mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya tendo hili ambalo liko mbele zako na unaliona. Tunaweka mikononi mwako watumishi wako hawa wanapokwenda kuanza hatua za kimaisha. Mungu walinde, watunze, wakirimie uzima. Katika jina la Yesu Kristo naweka ulinzi juu yao, walinde na mawaa na kila balaa na mikosi ya ibilisi shetani. Katika jina la Yesu Kristo natamka baraka ya ulinzi juu yao.
Ukawabariki
Kawalinde na kuwasaidia Mungu na kuwatunza. Hila zote za mwovu zikashindwe na zikatulie kimya, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Walinde na watunze Bwana katika jina la Yesu, wakaishi maisha mazuri yanayokupendezesha wewe katika jina lako Yesu. Baba, nasema asante, neema yako ikaonekane na nguvu yako ikatembee katika jina la Yesu. Natamka ulinzi na uzima kwa jina la Yesu, hila zote zishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
wawezeshe, washike mkono wako, watetee kwa jina la Yesu, washindie katika jina lako Yesu.
Asante Mungu wetu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Bwana, wabariki watoto wako.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amina.
Barikiwe, simama, barikiwe. Mungu awabariki sana sana sana. Basi yanayofuata ni yenu.
Tumebarikiwa. Tunaomba mkae. Mabibi harusi na bwana harusi watarajiwa. Amen. Tunaomba zawadi kwa wamama, kanisa tuwazawadie watoto wetu. Kila mmoja weke chochote kwa juu ya binti yetu, juu ya kijana wetu, chochote kile ulicho nacho. Tunaomba wamama wa mahali hapa msimame mkileta zawadi yenu juu ya watoto wenu. Mungu awabariki sana. Karibu wamama, tunaomba muziki. Wamama karibu, huku mkijiandaa kanisa. Kijana wetu mnamzawadieje? Mnambarikije? Ameleta heshima juu ya kanisa letu, lazima abarikiwe. Karibu wamama, Mungu awabariki. Barikiwe sana vijana wangu wapendwa, binti yangu Laheri, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Cheza kidogo mama. Karibu mchungaji.
Bado tunaendelea vijana. Wamama karibuni, mbariki vijana wenu.
Amina. Jamani, kanisa zima basi tuje tuwazawadie vijana wetu. Wape mziki, wape, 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 wape. Karibuni wa mama mliokaa, wa dada. Dada, kama una zawadi yako unampa zawadi dada mwenzio, sio mbaya. Mngeweka chombo hapo watu wakawa wanatoa zawadi. Sio vizuri mtu kumpa zawadi mkononi. Baki kola mondo, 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 mondo. Alisole lichakejo, inzerikachajaga, alisole lichakejo, inzerikachajaga, likachajaga, alisole lichakejo, lichake, alisole lichakejo, lichake, alisole lichakejo, lichake. Ekobyala, mayo kobyala shawiza. Mayo kobyala shawiza. Wamama bado wanafagilia, wanafagilia, wanafagilia wamama. Njoni basi wamama mlio na zawadi tufagilie. Tufagilie nguo yetu, kitenge chetu tufagilie. Alisole lichakejo cha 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 lichakejo. Cha cha Bakikoma. Tunakaribisha kwenye kuzawadia.
Amina, tubarikiwe sana. Leo natwashika kipindi cha mwisho. Ile ngose bali kumelejiwe. Mzee wa kanisa njoo uendelee. Tumemaliza kazi. Mchungaji ngoja kule kine yangu. Tumemaliza kazi. Ya shiga lolo. Twamala kagete. Mzee wa kanisa njoo yamalize. Labda kama mpuga na neno aseme aongee. Maana sisi tumemaliza kazi, tumebariki watoto wetu na tayari wamependana. Mpunga uje useme mawili matatu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la Betheli.
Maandishi yetu kweli ya Mungu anasemaje jamani? Kwa tumesahau. Kwa tumesahau jamani, msomeko huko. Anasemaje ujumbe wa mama?
Yotobonaga.
Hebu tunyanyue juu. Ujumbe wa mama jamani, au tumegeuza nguo?
Mungu tupe amani, tuzidishie upendo.
Unaona?
Huu upendo tuna, yani Mungu awape amani na upendo katika maisha yao, tunawaombea amani.
Ya, na mimi ninayaongezea uzito maneno. Ninasema kanisa la Betheli Bukumbi, Mungu aendelee kuwapa upendo na awazidishie.
Amina.
Mimi nitoe shukrani tu kwa watumishi wa Mungu na msajili wa ndoa. Haya matukio niliyazungumza kipindi kile, nikashuhudiwa kwamba ninaona bado kuna ndoa
Nne.
Ne.
Amen.
Sasa nafikiri haya ni majibu yanaendelea kuja.
Amina.
Lakini niseme na mabinti, nilisema kipindi kile kwamba mkikubali kutii mtakula mema ya nchi.
Amina.
Tunapoyashuhudia haya, usifikiri wewe umechelewa. Mungu huwa hawahishi wala hacheleweshi, anajibu kwa wakati wake. Basi tulia kwa Bwana, tulia. Mtumishi wa Mungu aliwatoa mbele hapa, lakini uso wa Bwana umekwisha kuwaona. Madhumuni ya Mungu na Mungu kunitumia ni kwamba tunahamisha huduma. Akina mama wanaotoka katika kanisa hili wanakwenda kule na huduma zao.
Ndio kabisa. Amen.
Sasa katika hilo, mtumishi wa Mungu, tutakuwa na mkutano mwakani mwezi wa 5. Ni mkutano ambao ni mkubwa unaokusanya makanisa yasiyopungua 50. Niombe na nitakapokwenda kule nitafikisha habari hizo. Tuwaombe kuwa wageni rasmi katika ule mkutano. Maandalizi kama kibali kitatoka, maandalizi yaanze. Mzee wa kanisa Mwalimu Sinaga, utabarikiwa kama utaweza ukathubutu. Watoto ninawachukua kutoka kanisa hili, lakini wakifika kule wanakuwa na hamu ya kutaka kuwaoneni ndugu zao, waimbaji wenzao. Sasa naomba mwaliko wangu usikilize.
Amina.
Lakini pia msajili yeye utahe, lakini vipi ukawiwa ukawemo kwenye ule msafara ukaja kuona watoto wako unaowabariki unaowafundisha we mwenyewe wanaendelea na maisha.
Yeye tutakuwa naye.
Haina shida. Muda ukifika
Nilishukuru kanisa la Bukumbi. Nilisema mapema kwamba ninaomba nini? Urafiki. Sasa urafiki ulikuwa ni wa utumishi wa matendo, lakini tayari sasa tunakwenda kuwa na udugu wa kimwili wa damu damu. Niwaalike mfike Nyabulolo. Ninapozungumza namna hiyo, mimi nilipapenda Nyabulolo, lakini Segese nilikuwa napapenda pia. Inawezekana pengine nikawa Nyabulolo muda sio mrefu sana.
Amina.
Kuweko kule si kwamba nimesahau. Hapana, haya ni maeneo ya nyumbani. Kiutendaji bado nayakumbuka, Na huduma yoyote ambayo imeshaingia kwenye mfumo, Mungu kama ananitia nguvu, ananitia uhai, basi nitatenda. Mbarikiwe na Bwana. Asante.
Niweze kuibadilisha hatima yako kuwa njema kwa utukufu wa
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, na mimi ningependa niseme neno moja. Tunakupongeza Raheli, umeliheshimisha kanisa letu. Ninajua na nina ushahidi, wapo vijana wengi walikuwa wanamsubiri mpaka kwenye kona. Najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutokana na nikuhakikishie, huyu binti ana misimamo, ni mcha Mungu, ni mzuri, anapenda maombi. Na hata ombi ulilosema la kuja huko, binafsi niko tayari na tunapenda tutembee, tufike, tuone wanaendeleaje, wanaishi vipi na waume zao, kwa sababu hapa kila siku wanaelekezwa ile kweli, wanafundishwa utii na unyenyekevu kuanzia ndani ya familia. Wanawake watii na wanyenyekee waume zao kama vile kumtii Kristo, kama jinsi kanisa tulivyoagizwa kumtii kichwa cha kanisa ambaye ndio Kristo, si ndio? Ndivyo tunavyofundishwa hata sisi wanaume tunafundishwa mahali hapa kuwapenda wake zetu, na ndio maana unaweza ukaona jinsi mke wangu ninavyompenda. Ni ushahidi tosha. Sitaki kuongelea mbali, na natakiwa nitolee mfano mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na hivi ndivyo vijana ambao hamjaoa mnatakiwa muige. Angalau basi mnifuate hata mimi. Muige hata kwangu jinsi ninavyoishi na mke wangu, nampenda. Ananitii. Ndivyo ambavyo huwa wanafundishwa hao. Kwa jinsi hiyo ninaamini huyu binti ni mtiifu sana. Kwa akili yangu na uwezo wangu wa kibinadamu, kwa jinsi nilivyoishi naye hapa katika utumishi, ni mnyenyekevu, ni mtiifu. Yaani huwa anaacha hata shuka lake usiku. Huwa tunakuwa na maombi kila alfajiri saa 11 kwa kila Jumapili. Huwa anaamka na tunakuwa naye. Hata leo saa 11 alfajiri tulikuwa naye mahali hapa. Tumelia pamoja, tumeomba pamoja. Ni mcha Mungu. Kwa tunatamani hata tutakapokuja huko, kalama hii alionayo ya uombaji, huduma hii aliyopewa ya uimbaji kwaya, tukute akiwa anaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea maneno mazito ambayo yanastahili kuzungumzwa wakati wa ndoa, kwa sababu wakati wa ndoa hilo tukio huwa lina watu wenyewe wazito wa kuzungumza. Mimi mzee wa kanisa ninaweza nisiwe hata na nafasi hata ya kuzungumza chochote. Kwa mimi nazungumza ya kwangu mapema mapema kwamba kijana wangu hapa amepata kitu kilicho chema. Kwa hiyo nakutia moyo, na kama inawezekana mfanye haraka, tuzoee kabisa kwamba huyu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzoee, kwa sababu huduma yake tunaipenda na tunaitamani. Kila Jumapili la alfajiri ninapomuonaga ibadani hapa huwa nasikia kufarijika kabisa. Na nasikia kubarikiwa kwa kumuona jinsi anavyoomba na namna nyingine nyingine. Ni moja ya kifaa katika vile vifaa vinavyounga silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkimtoa basi tunataka mtoe, Mungu ainue mwingine, tuzoee ni nani anayeinuliwa katika huduma ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kujipanga. Yaani wale walikuwa wanakusubiri kwenye kona, wakati mwingine labda ulikuwa unakaa unawafikiria, na leo ulikuwa hujui kama itatokea hili jambo. Sasa unatakiwa kuwa na msimamo, uwe serious kabisa. Umeshafungwa hapo tayari, hiyo ni pingu hiyo. Yaani wewe tayari una alama, hata mtu akikuta mtaani akikuona lazima akuogope. Na kijana hapo tayari hiyo ni alama. Kwa kama kulikuwa na tunasema assumption mbalimbali, mitazamo mbalimbali kwa watu wengine, sasa imekwisha kufutika yote. Kichwani mwako asome Raheli, kichwani mwako asome leke nani? Nestory. Alafu majina kama yanafanana fanana vile, ila na mkiona mtafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi tutakuja, hata usiponiona mimi, lakini familia yangu itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitaomba kwa ajili ya kuahirisha. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Tazama, ibada ya leo imefanyika kuwa ibada ya faraja, na ni ibada ambayo imejibu maombi ya baadhi ya wenzetu ambao Bwana wamekuwa wakitulilia pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya miujiza na matendo yako ambayo Bwana hayatabiriki. Hatukuwahi waza wala kujua kama Jumapili kama hii kungetokea ibada kama hii ya leo.
Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Endelea Bwana kuwa pamoja na kanisa lako. Mabinti zetu endelea kuwalinda, kuwapigania. Wape moyo mkuu wa uvumilivu mpaka wakati na majira ambayo Bwana utapendezwa, ili na wao waje wanyakuliwe, wachukuliwe, wakatengeneze miji. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Vijana wa kiume pia Yesu endelea kuwalinda. Waepushie mbali hila, mitazamo na macho yote ya kitamaa, kila aina ya pepo la uzinifu na uasherati linalowanyemelea kwa jina la Yesu lishindwe. Zaidi Yesu, jina lako lizidi kuimba ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwenye uhai mmoja aseme amina. Basi Mungu awabariki sana.